Mimi ni Kevin Robson, karibu kwenye taarifa za kimichezo. Sasa ni kwamba Clatous Chota Chama tayari ametambulishwa katika klabu ya Young Africans. As we speak, wiki kadhaa nyuma ni kwamba Chama tayari alishasaini katika klabu ya Young Africans na tayari Young Africans wenyewe wamemtambulisha Clatous Chota Chama. Sasa ni kwamba nakuletea jinsi gani ambavyo Chama ataenda kucheza katika klabu ya Young Africans. Na nafasi ya Chama ni ipi katika klabu ya Young Africans na nani ambaye atatoka katika kikosi cha kwanza cha Young Africans? Tukumbuke Young Africans katika attacking midfield yao kuna Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli pia. Lakini Max ni mmoja kati ya mtu ambaye anaweza kucheza pia double pivot chini na Khalid Aucho. Mmoja kati ya mchezaji ambaye tuna opt akashuke chini katika double pivot, then Clatous Chota Chama aingie katika ile front line ya Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na yeye Chama mwenyewe. Then mbele yake kuwe kuna Prince Dube au namba 9 yote ambaye atakuwa katika klabu ya Young Africans kipindi hicho. Chama ni mmoja kati ya mtu ambaye ukihitaji pasa mzuri katika pasi za mwisho, mmoja kati ya mchezaji ambaye ni monster katika eneo hilo ni Clatous Chota Chama. Anaonekana kuwa bora sana katika maeneo kama hayo. Then Young Africans pia wana utajiri wa viungo wenye ubora mkubwa, yani wataalamu wanasema technician, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza katika eneo finyu la uwanja, yani wanahitaji eneo dogo tu kuathiri timu pinzani. Sasa Chama ni mmoja kati ya mchezaji huyo na Young Africans wameongeza quality ya mchezaji huyo, moja kati ya sehemu ambayo Young Africans wataenda kunufaika na Clatous Chota Chama, na ni moja kati ya muda ambao Young Africans wanahitaji kwenda kupiga one step forward katika mashindano ya CAF Champions League. Last season watu waliona Mamelodi Sundowns katika maeneo ya hatua ya robo finali. Sasa msimu huu wana exceed labda kwenda katika hatua ya nusu finali, itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo wakapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na Young Africans tukumbuke kwamba msimu huu ni moja kati ya msimu ambao ulikuwa ni msimu bora sana. NBC Premier League mara ya tatu mfululizo, then FA, na ni moja kati ya timu ambaye next season ina opt au inafikiria kwenda katika hatua kubwa zaidi. Tukumbuke msimu wa juzi walifika hatua ya fainali ya CAF Shirikisho. Sasa msimu ujao inaweza kawa ni moja kati ya msimu ambao wakafika hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League kutokana na kikosi ambacho anacho. Chama anaenda kuongeza value kubwa sana katika kikosi ya Young Africans. Una Pacome Zouzoua, una Stephane Aziz Ki pamoja na Chama. Then mbele una Prince Dube ambaye anatajwa ni kama mchezaji atatambulishwa katika klabu ya Young Africans siku kadhaa mbele au siku zijazo mbele. Asanteni sana kwa mimi Kevin Rapson, tuungane pia baadaye katika jinsi gani ambavyo klabu ya Simba itaenda kwenda kuathirika kuhusu Clatous Chota Chama kutoka katika timu yao.